Leo mkoa wetu unasaini mikataba sita mipya ya ujenzi wa miradi ya maji na mikataba miwili ya ununuzi wa bomba na mikataba miwili ambayo ni ya local fundi yenye thamani ya T-shillings bilioni 4 milioni 365 laki moja tisini na tatu mia mbili ishirini na sita na senti 84. Katika miradi inayosainiwa kuna miradi minne ambayo iko katika mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa na mapambano ya dhidi ya Uviko 19. Fedha zilizotolewa na Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi kwa jambo kubwa sana hili ambalo amelifanya. Naomba pia nichukue fursa hii kuwataka wataalamu na watumishi wakandarasi na wazabuni wote ambao wameshasaini mkataba siku hii ya leo kuhakikisha kwamba miradi yote inatekelezwa kwa kuzingatia viwango vilivyokusudiwa na ili thamani ya fedha ya mradi ikaonekana. Sina shaka nyinyi ndio mliopatikana na mmeaminiwa. Kwa maana hiyo, imani mliopewa na nyinyi mturudishie imani hiyo katika utendaji wa kazi. Hivyo huu mradi mimi nategemea sana kwamba mtakapokuwa mmeiweka, mmejenga, mmemaliza kuweka mabomba, hatutakuwa tena na tatizo ya kuona mabomba yametoboka, mabomba hayakufungwa vizuri, lakini pia hatutategemea kuona kwamba kuna watu wanakuja na wenyewe wanaunganisha mabomba yao katika kule kwenye mabomba makubwa. Kazi yenu watu wa maji, muhakikishe hayo hayapo. Lakini pia kazi ya viongozi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wahakikishe kwamba tunakwenda tunakagua miradi na kuona haya hayafanyiki, kwa sababu kuna watu ambao baada ya mradi kufanyika mabomba yakipita na wengine wanaenda kule kujiunganishia isivyo halali na kutuletea taharuki, maji yanapungua, maji yanamwagika, maji yanapotea, lakini serikali na yenyewe inakosa kipato chake kwa sababu kuna watu tu wamejiunganishia. Kila wakati miradi hii iende ikakaguliwe ili fedha hizi ambazo zimetolewa na serikali na Mheshimiwa Rais ambaye amehangaika sana kuzitafuta, basi ziende zikafanye jambo ambalo litakuwa endelevu na miradi yetu hii itadumu. Ndugu zangu, naomba hapa niseme kidogo. Kama mnaona hapa tumesema maji yasiyo salama, lakini kuna hela hizi za Uviko 19 ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa. Kwanza kabisa kabisa tumuone Mheshimiwa Rais alivyo na mikakati, alivyo na busara, alivyo na maono ya kufanya jambo hili. Hela za Uviko zimekujaje kwenye maji? Naomba niwafafanulie. Mheshimiwa Rais wakati anapokwenda kuongea ili apate hizi fedha zisaidie taifa lake na wananchi, aliona hili la maji, maji yakawa hayatoshi, lakini sisi tunaendelea kuambia wananchi tunawe, tunawe, tunawe. Sasa kama tunanawa, maji tiririka yanapatikana wapi? Mheshimiwa Rais akasema katika hili ninatoa fedha ziende pia zifikishe vijiji vyangu vyote, kata zangu zote, tarafa zangu zote na wilaya ikiwezekana zote ziwe na maji tiririka safi na salama. Nani kama Samia Suluhu? Hakuna. Katika miaka yetu yote tunapata rais ambaye anakaa anawaza na anatuwazia sisi, anatufikiria. Huyu ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwenye mapenzi na taifa lake, mwenye mapenzi na wananchi wake. Sisi hatuna budi kurudisha imani hiyo, kurudisha mapenzi hayo, kumshika mkono Mheshimiwa Rais na kuhakikisha tunalinda miradi hii na kuendeleza maono yake yatimie. Mheshimiwa Samia Suluhu oye!